Vipi wapenzi wa Bunge, hope mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mnafanya. Lakini pia kabla sijaenda mbele na kukumbusheni tena, kupitia Instagram kwa sasa tunapatikana kwa akaunti ya politics_east_, ama unaweza ukatupata pia kupitia akaunti ya iam_hawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa utatupata baada ya akaunti zetu zingine kuchukuliwa na bwana Instagram siku kadhaa zilizopita. Kwanza ilianza likapostiwa bango likiwa limeandikwa Lovers lenye picha ya kwake Harmonize akiwa na Kajala, alafu likatengeneza headline sana kwenye mitandao ya kijamii, likaziibua stori za hapa na pale. Watu wengi wakawa wanahoji bango nani kaliandaa? Je, ni Harmonize ama ni nani? Maswali yakawa mengi sana, madukuduku ya watu, lakini pia majibu hayajapatikana mpaka leo. Na ghafla binivu leo Harmonize ameanza kushare jumbe mbalimbali kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story ambazo watu wengi wameanza kuzirelate na hilo bango, japo pia bado zipo kimafumbo sana na zimeendelea kusababisha mkanganyiko wa hapa na pale, huku pia zikifanya mambo yazidi kuwa mengi, ijapokuwa muda ndo umeshindwa kutosha hivi. Sasa nataka mpenzi mtizamaji unambie kutokana na hilo bango, hizi jumbe za Harmonize, unahisi ni coincidence ama ni kweli Harmonize amedhamiria kurudi kwake Kajala? Cause leo ameshare ujumbe akisema hivi, "You can see me," alafu akasema, "And trust me I'm not happy, everyone knows in the gang I miss you." Kwamba anasema hivi, najua unaniona lakini pia naomba uniamini, lakini kaa ukijua pia kwamba kila mmoja katika Konde Gang Music anajua nimekukumbuka sana. Sasa watu wengi wakaanza kuhoji huyu ambaye Harmonize anamtumia ujumbe kwamba kamisi na kila mmoja kwenye gangi anajua amemisi ni nani, na watu wengi wakaanza kudai ni Kajala kwa sababu Kajala ndo mwanamke pekee ambaye wametengeneza history ya nguvu sana kati yake yeye na Harmonize ndani ya muda mfupi sana. So wapo pia ambao wamedai ni Brianna kwa sababu saizi hayupo, lakini pia wengi wanadai licha kwamba Harmonize aliachana na Kajala, lakini ni dhahiri na wazi kwamba moyo bado upo kwa Kajala na mara zote amekuwa akitamani kuwa na Kajala, japokuwa hilo limeshindwa kuhappen kwa sababu ya vitu vingi sana ambavyo vilitokea baina yao na vikapelekea vitu vingi sana kuibuka, alafu vikasababisha mambo yazidi kuwa mengi, ijapokuwa muda ndo haukuweza kutosha fulani hivi. Sasa licha ya kushare huo ujumbe, Harmonize hakuishia hapo tu, aliweza pia kushare ujumbe mwingine ambao pia ulizidi kuleta gumzo na kuzifanya stori ambazo zimeendelea kwa social media zizidi kuwa nyingi, ijapokuwa muda ndo umeshindwa kutosha stili. Sasa huu ujumbe wa pili ambao Harmonize ameushare wenyewe ulikuwa unasema hivi: Udaku pages, najua kiasi gani mmekuwa mnani support when it comes to my music na biashara. Please stop posting about this. It is too personal, sihitaji, it is too personal. Sihitaji ushauri wala yeyote aone zaidi yake peke yake. Lifetime partner, if you will feel the same way flashback then. Sasa anasema daku peji za udaku ziache kulizungumzia hili kwa sababu lipo kibinafsi sana, na anataka tu yule ambaye anamtumia huo ujumbe akiuona na akawa ana feel same way ampigie wazungumze, alafu mambo yaweze kuwa sawa tena na isiwe kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Sasa watu wengi kutokana na hizi jumbe wamedai moja kwa moja zinamhusu bibie Kajala na Harmonize amechoka kuzificha hisia zake, na wengi wanasema toka ameachana na Kajala amejitahidi kuwa sawa, lakini hicho kitu hakijaweza kuhappen. Matokeo yake ameishia kupata dates ambazo mwenyewe haenjoy, hafurahii, licha ya kujaribu sana kuonyesha kwamba anafurahia kila kitu ambacho anaishi, lakini Lakini pia ni kweli kila kitu ambacho kinaendelea kwa upande wake hakipo sawa na kinamfanya ajisikie vibaya kila mara anapokifikiria hicho kitu. Sasa nataka unambie mpenzi mtizamaji, kwa maoni yako, unahisi hizi jumbe ambazo Harmonize amezishare, je, ni kweli zinamhusu bibie Kajala ama ni za mtu mwingine? Na kama ni Kajala, unahisi Kajala atarespondi vipi kwake Harmonize? Kwa sababu tunajua naye kuna kipindi fulani hivi alikuwa anaonekana kama still anaumizwa sana na penzi la Harmonize, licha ya kwamba alijaribu kuonyesha ka move on. Of course naweza kusema tu kwa ufupi, Harmonize na Kajala walitokea kupendana sana, japokuwa ni vitu vingi vikubwa vilitokea kati yao vikawahinda wao kuwa pamoja, na ikabidi sasa kila mtu achukue 50 zake. Na licha ya kila mtu kuchukua 50 zake, lakini hisia za kila mmoja ziliendelea ku remain strong na wakawa wanashindwa kuzificha sometimes pale yanapotokea matukio ya kuya remind mahusiano yao. Na of course hata baada ya kuachana, Harmonize hakusita kuonesha upendo wake. Nakumbuka kwenye siku ya wanawake duniani aliweza kumdedicate Kajala. Ukiacha hivyo pia alimuishi birthday na akafanya mengi sana sana kwa Kajala, of course kwa sababu alikuwa na matarajio mengi sana. Nakumbuka mara ya mwisho wakati wapo kwenye zile moment za mwisho za mahusiano, Harmonize alikiri kabisa kwamba anakwenda kumuoa Kajala na walikuwa tayari wana mipango mingi sana, lakini ndoto zao pamoja zilizimika ghafla ghafla binivu na zikasababisha vitu vingi sana kuhappen ambavyo vilipelekea mambo yazidi kuwa mengi, japokuwa muda ndo haukuweza kutosha hivi. Sasa saizi tayari kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea na watu wanaendelea kuibua stori za hapa na pale kuhusiana na kila kitu, lakini pia vitu vyote ambavyo watu wanaendelea kuviibua vimeendelea kufanya stori mbalimbali ziendelee kuibuka kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia muda wote huu vimekuwa vikisababisha vitu vingi sana viweze kuhappen. Of course wapo ambao wanatamani kuliona penzi la Kajala na Harmonize linarejea tena, na wengine wanasema hapana, kwa ambacho alikifanya Harmonize kwa Kajala, kama Kajala atamrejea basi atakuwa ni mpumbavu sana na atakuwa anaishusha hadhi na thamani yake, cause tunajua ilitajwa sababu kwamba Harmonize alimtaka pia mtoto wa Kajala ambaye ni Paula, na ndo maana mahusiano yakafika mwisho, lakini pia Harmonize alijitahidi kujitetea kwa namna ambayo aliweza. So vitu ni vingi sana na headline zinazidi kuwa kama zote kutokana na vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea. Na naweza kusema mie sikuwa na mengi sana zaidi ya hayo machache ambayo yamenisogeza kwako. Naomba tu nitumie fursa hii kukusihi wewe ambaye mara zote umekuwa ukionyesha support ya kutosha kwangu mimi. So endelea kufanya hivyo kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tukutane wakati ujao. Kwa heri.